On you until you become exactly what he wants.
Na Mungu hataacha kufanya kazi kwako hadi utakapofanyika kile anachotaka.
And the Bible says, as the potter was working on the clay,
Na Biblia inasema yule mfinyanzi alipokuwa anatengeneza
the clay was marred in the hands of the potter.
ule udongo ukaharibika mikononi mwa mfinyanzi.
Therefore, it is very important for you to understand.
Basi ni muhimu sana kuweza kuelewa, unaweza kuharibika katika mikono ya Bwana,
You can be marred in the hands of God. Unaweza kuvunjika. Kile chombo kilivunjika kwa mkono wa mfinyanzi. But when it was broken, it was broken as the potter was working on it.
lakini kilipovunjika, kilivunjika wakati mfinyanzi alikuwa anakifanyia kazi.
Sometimes Christians will attribute their sufferings and everything they go through to the devil, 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 devil.
Wakati mwingine Wakristo huwa wanaambatanisha mateso na mambo wanayopitia kwa shetani.
Everything you see is devil, devil, devil.
Kila kitu unachoona ni shetani, shetani.
Something small, devil, devil, devil.
Kitu kidogo ni shetani.
Sometimes it's not the devil.
Wakati mwingine sio shetani,
It is the hand of the potter,
ni mkono wa mfinyanzi,
or it is the potter, you have been marred in the hands of the potter.
ama umeharibika katika mikono ya mfinyanzi.
But the good thing about it is that whatever happens to you in the hands of the potter,
Lakini jambo bora kuihusu ni kwamba kinachokutendekea ukiwa mikononi mwa mfinyanzi,
the potter has ability to make amends and correct the problem.
yule mfinyanzi ana uwezo wa kuweza kurekebisha na kuunda kile chombo vizuri.
In this Christian walk, so many things will happen to you.
Katika utembezi wa Kristo mambo mengi yatakutendekea, lakini namshukuru Mungu kwamba uko katika mikono ya mfinyanzi.
But I thank God that you are in the hands of the potter. He says he shall never leave you.
Anasema kwamba hatakuacha, hatawahi kukupungukia, hatawahi kukupungukia.
He shall never abandon you. He shall never forsake you. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The vessel was marred.
Kile chombo kikaharibika, chombo kikaharibika
The vessel was marred in the hands of the potter.
kikiwa katika mikono ya mfinyanzi,
It was marred in the hands of the potter.
kikaharibika katika mikono ya mfinyanzi,
It was cracked in the hands of the potter.
kikapasuka kikiwa kwa mikono ya mfinyanzi, kikavunjika mikononi mwa mfinyanzi.
It was broken in the hands of the potter. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says the potter started making it afresh
Na Biblia inasema yule mfinyanzi akaanza kukiunda upya kuwa chombo chengine.
into another vessel. What does it mean?
Je, inamaanisha nini?
Anytime you feel like you have been broken,
Kila mara unapojihisi kwamba umevunjika, pata ufunuo.
get the revelation. It is time for another level.
Ni wakati wa kiwango chengine.
The potter is about to start making a new vessel out of you.
Yule mfinyanzi yuko karibu kuanza kutengeneza chombo kipya kutoka kwako.
The potter will never leave you in your mad state.
Yule mfinyanzi hatawahi kukuacha katika hali ya kuharibika.
Oh, you didn't hear me. Mungu hatakuacha katika hali ya kuvunjika kwako.
Haukunisikia?
Ukivunjika ni anaanza kutengeneza chombo kingine bora kuliko kile cha mbeleni.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Are you saying that you feel broken in your finances?
Hallelujah. Je, unajihisi kwamba umevunjika kifedha?
Get ready.
Jiandae.
Something better is coming out of you.
Kitu bora kinakuja kutoka kwako.
Somebody say amen.
Bwana asifiwe.
David said, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Daudi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
He leads me to the green pastures.
Huniongoza kwenye malisho mabichi, hunilaza kando ya maji ya utulivu.
He makes me lie beside the still waters. Hallelujah. He restores my soul.
Hallelujah.
He restores my soul.
Huiburudisha nafsi yangu, huiburudisha nafsi yangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The God we serve is the restorer of the souls of those that are in his hands.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayeburudisha nafsi za wale ambao wako mikononi mwake.
I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Whatever has been broken during this corona season in your life,
Chochote ambacho kimevunjika maishani mwako katika kipindi cha korona, chombo kipya kitengenezwe kutoka kwako kwa jina la Yesu.
may a new vessel be made out of you in the name of Jesus. May you come out better than you are in the month of March.
Ukatoke bora zaidi ya ulivyokuwa mwezi wa tatu.
When you break in the hands of the potter,
Unapovunjika mikononi mwa mfinyanzi, haijaisha bado.
it is not over. It is just an opportunity for a remaking.
Ni nafasi ya kuundwa upya,
It's just an opportunity for restoration.
ni nafasi mpya ya urejesho, ni nafasi mpya ya uvuvio.
It's just an opportunity for revival. God made another vessel.
Mungu akatengeneza chombo chengine.
We serve a God that's not tired of making you again and again.
Tunamtumikia Mungu ambaye hachoki kutengeneza tena na tena.
He says in the book of Isaiah that he's going to do a new thing.
Anasema katika kitabu cha Isaya kwamba atafanya jambo jipya.
Stop crying over the old.
Acha kulilia ya kale.
Stop saying that you are broken.
Acha kusema kwamba umevunjika.
Start focusing at what God wants to do out of your brokenness.
Anza kutazama kile Bwana anachotaka kutenda kutokana na kuvunjika kwako, akakitengeneza kwa chombo chingine.
He made it again to another vessel. Can I declare to you, anything that comes to mar your life,
Je, nikutangazie chochote kinachokuja kuharibu maisha yako, chochote kinachokuja kuharibu maisha yako
anything that comes to mar your life has been allowed by God to come your way.
kimeruhusiwa na Mungu kije njiani mwako,
Because God has an agenda of making another new you out of you.
maana Mungu ana mada ya kukutengeneza mpya kutoka kwako.
He has an agenda of doing something new in your life.
Ana mada ya kufanya jambo jipya maishani mwako.
He is about to do something new out of what is broken.
Anaenda kutengeneza jambo jipya kutokana na kile ambacho kimevunjika.
He says, O house of Israel, can I not do with you as this potter?
Anasema, nyumba ya Israeli, je, sitawafanyia ninyi kama mfinyanzi huyu?
He says, behold, as the clay is in the potter's hands,
Anasema, angalieni kama udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, nyumba ya Israeli.
so are you in my hands, O house of Israel. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor for me.
Mwambie jirani kwa ajili yangu, jirani, nimevunjika, lakini niko mikononi mwa Bwana.
Neighbor, I am broken, but I am in the Lord's hands. I am broken financially, but I am in the Lord's hands.
Nimevunjika kifedha, lakini niko mikononi mwa Bwana.
Things are going helter-skelter, but I am in the Lord's hands.
Mambo yamesambaratika, lakini niko mikononi mwa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
If the Lord be for you, who is it that will stand against you?
Bwana akiwa upande wako, ni nani atakayesimama dhidi yako?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The righteous will fall 7 times,
Mwenye haki ataanguka hata mara saba, lakini mara saba atainuka, atainuka tena.
but 7 times he will raise. He will rise up. So every time you are mad, something new will come out of you.
Kila mara unapoharibika, kitu kipya kitatoka ndani yako kila mara.
Every time. Jeremiah chapter 30.
Yeremia mlango wa 30.
Jeremiah chapter 30.
Yeremia mlango wa 30.
We are reading from verse number 1.
Tunasoma kuanzia haya ya kwanza.
Jeremiah chapter 30.
Yeremia mlango wa 30 anasema hivi.
This is what it says. It says this. The word that came to Jeremiah from the Lord saying, Thus speaketh the Lord God of Israel, saying, Write thee all these words that I have spoken unto thee in a book.
Inasema hivi: Neno hilo ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia.
For lo, the days come, says the Lord, that I will bring again the captivity of my people Israel and Judah, says the Lord, and I will cause them to return to the land that I gave to their fathers, and they shall possess it.
Kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejeza watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki.
Anytime you see enemies come in your life and it looks like they have been used to mar you,
Kila mara unapoona adui akija maishani mwako na ni kana kwamba anatumika ili kukuharibu,
God has sworn that he shall restore you.
Mungu ameapa kwamba atakurejesha.
I make a decree here and now in the name of Jesus.
Ninafanya tangazo hapa na sasa kwa jina la Yesu.
We are just coming out of a difficult corona time.
Tunatoka tu katika kipindi kigumu cha korona, lakini nasikia sauti ya urejesho.
But I hear the sound of restoration. I'm hearing a sound of restoration.
Nasikia sauti ya urejesho
And it's not going to be restored as it was.
kwamba haitarejeshwa kama ilivyokuwa, itarejeshwa na kufanywa bora zaidi.
It's going to be restored and even made better. Get ready in the name of Jesus Christ.
Jiandae kwa jina la Yesu Kristo.
God has put us on the wheel.
Mungu ametuweka kwenye gurudumu na tumezungushwa, tukazungushwa, hata serikali haielewi kinachoendelea.
And we have been spin around. Spin around. The government has even don't know what is going on. The world economy has collapsed.
Uchumi wa ulimwengu umeporomoka,
But I thank God those that are called by his name, they are not going to come out of this thing the same way.
lakini namshukuru Mungu kwamba wanaoitwa kwa jina lake hawatatoka katika jambo hili jinsi walivyoingia.
Even as others will end up getting destroyed in this same thing.
Wengine watakapoishia kuangamizwa na jambo hili.
I hear God say in the book of Psalms 91
Nasikia Bwana akisema katika Zaburi 91 kwamba
that 1,000 will fall on one side, 10,000 on your right hand.
1,000 wataanguka upande wako, 10,000 upande wako wa kuume, wala haitakukaribia.
It shall not come near you. You shall only see with Your eyes the recompense of the wicked.
Utaona tu kwa macho yako malipo ya waovu.
This corona will destroy others, but not the you.
Korona hii itaangamiza wengine, lakini sio wewe.
You are a child of God. You are in the hands of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu, uko mikononi mwa Bwana, hauko katika mikono ya shetani.
You are not in the hands of the devil. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So for you to get restored, we are talking about restoration of broken things.
Basi ili ukaweze kurejeshwa, tunazungumzia juu ya urejesho wa vitu vilivyovunjika,
For you to get restored from your mad state.
ili ukaweze kurejeshwa kutokana na hali yako ya kuharibika.
Number one, you need to hear God.
Ya kwanza, wahitaji kumsikia Mungu,
You need to have an ear for the word of God.
wahitaji kuwa na sikio ili kusikia neno la Mungu.
David said, the word of God is a lamp unto his feet.
Daudi akasema neno la Bwana ni taa miguuni mwake.
The word of God will lead you out of your mad state
Neno la Bwana litakuongoza utoke katika hali yako ya kuharibika
and show you to how to get into a better state.
na ikuonyeshe jinsi ya kuingia katika hali yako iliyo bora.
The word of God, the Bible says, faith cometh by hearing, and by hearing the word of God.
Neno la Mungu linasema imani haiji ila kwa kusikia na kusikia neno la Bwana.
In your mad state, what you need is the word of God.
Katika hali yako ya kuharibika, unachohitaji ni neno la Bwana, neno linaloumba imani.
The word that creates faith. You don't need to listen to people.
Hauhitaji kusikiliza watu.
People will kill your faith.
Watu wataiua imani yako, watu wataua morali yako.
People will kill your morale. You must learn to close your ears to what people are saying.
Lazima ujifundishe kuziba masikio yako kwa kile watu wanachosema, maana unapozungushwa
Because when you are being spun around and you are being molded, and it's not easy.
na unafinyangwa
Sometimes you cry out because you are being squeezed.
si rahisi, maana unalia wakati mwingine, maana unafinywa.
People will say a lot of things.
Watu wataongea mambo mengi, lakini kwako wewe ujuae neno la Mungu
But for the few you that knows the word of God, you'll stay still and know he's God.
utatulia na ujue ya kwamba ni Bwana.
You'll be still and know it's God that is at work in my life.
Utatulia na ujue kwamba Bwana ndiye anayetenda kazi maishani mwako, na hata kinachotoka kinywani mwako
And even what comes out of your mouth will be in concurrent with what God is saying concerning your life.
kitaambatana na kile Mungu anachoongea juu ya maisha yako.
You will not say, I'm finished.
Hautasema nimekwisha, hautasema nimekwisha.
You will not say, it is over with me. You'll be thanking God and telling God, I am through this, but I know I'm not alone.
Utakuwa na mshukuru Mungu na kumwambia ninapitia hili lakini najua siko peke yangu.
I am through this, and I know I'm not forsaken.
Napitia hili lakini najua sijaachwa.
I'm going through this thing.
Napitia jambo hili, na kama Ayubu utasema
And like Job will be saying, I am like gold being tried in fire.
mimi ni kama dhahabu inayopita kwenye moto, niko kwenye tanuri saa hii, lakini nitakapotoka nitang'aa zaidi, nitakamilika.
I'm in the furnace right now. But when I come out, I will be shining brighter. I will be perfected. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. So you must carry with you the word of faith.
Haleluya. Basi lazima ubebe pamoja nawe neno la imani.
Let me advise you.
Wacha nikushauri.
You feel sickly.
Je, wajihisi mgonjwa mgonjwa?
You feel lonely.
Je, wajihisi uko chini?
Look for the word of God.
Tafuta neno la Mungu.
If you can't read the Bible, your phone has the Bible in it.
Kama huwezi kusoma Biblia, Biblia yako, simu yako ina Biblia ndani yake,
Or you can put some apps in your Bible where the Bible can be read for you, you just listen.
ama unaweza kufungua app fulani kwenye Biblia na unaweza kusomewa ile Biblia.